Julai 24 mwaka 2020, Tanzania ikiwa katika msiba mkubwa wa rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Taarifa za msiba ambazo tumezipata kupitia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli usiku wa kuamkia leo. Sasa viongozi mbalimbali pamoja na watu maarufu hapa nchini na nje ya nchi wameonyesha kuguswa na msiba huo na wameandika kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa namna walivyomfahamu na namna ambavyo wameguswa na msiba huo. Tukianza na Dr. John Pombe Magufuli kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Twitter ameandika, nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu Benjamin Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Nitamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa taifa, uchamungu, uchapakazi na utendaji wake katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Lakini pia kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda ameandika, mimi ni mmoja wa vijana tulionufaika na maisha yako hapa duniani. Pumzika kwa amani huku ukitambua ulipanda mbegu njema maishani mwangu. Rest in eternal peace baba. Hivi ndivyo alivyoandika aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Lakini pia mfanyabiashara maarufu Tanzania na Afrika kwa ujumla Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter naye ameandika, bado ni ngumu kukubali kwamba mzee Mkapa hatunaye tena. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Tangulia baba, nasi tunakuja. Hivi ndivyo alivyoandika Mo Dewji. Lakini kwa upande wake Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter, yeye aliandika kwa lugha ya Kiingereza, nitanukuu: I have received the sad news of death of President Mkapa, President of Tanzania 1995 to 2005. It's a big loss to Tanzanians. My condolences to the family, relative and all Tanzanians. Hivi ndivyo alivyoandika Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter. Nape Moses Nnauye kupitia ukurasa wake wa Twitter naye akaandika, what a loss. Nakumbuka sana upendo, malezi, busara zako nikiwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Ah, mwamba mwenye sifa halisi za kusini. What a loss. Pumzika baba. Hivi ndivyo alivyoandika Nape Nnauye. Lakini waziri wa afya Ummy Mwalimu kupitia ukurasa wake wa Twitter naye kaandika, ni majonzi makubwa kwa Tanzania. Tumwombee mzee wetu Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa apumzike kwa amani. Natoa pole kwa mke wa marehemu Mama Anna Mkapa, watoto, familia, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Lakini pia tukihamia kwa majirani zetu hapo nchini Kenya, mwanasiasa mashuhuri kutoka nchini huko Raila Odinga kupitia ukurasa wake wa Twitter naye ameandika haya: Mkapa believed in regional integration and championed the revival of East Africa Community. In his death, Africa has lost a giant. My thought and prayer are with the family, President John Magufuli and the people of United Republic of Tanzania. Hivi ndivyo alivyoandika Raila Odinga. Lakini pia Patrick Lumumba kupitia ukurasa wake wa Twitter naye aliandika jambo kuhusiana na namna alivyopokea taarifa za kifo cha huyu rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Na sisi kama Global TV tunatoa pole zetu kwa Watanzania kwa ujumla, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram. Unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.